Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki. Kipindi hiki kinahusu mambo yanayotokea katika michezo ambayo inaitwa kandanda, yani mchezo wa mguu. Lakini hapa tunaangalia sana ugonjwa wa corona ulivyokuwa hatari, unavyoendelea kuua wanamichezo au wazazi wa wale watu ambao wanatupa burudani duniani. Hapa akiwepo mwalimu Pep Guardiola ambaye ni mwalimu mkongwe na mwalimu mwenye CV kubwa na anayeogopeka sana akikutana na wenzake. Huyo Guardiola amefundisha timu nyingi ikiwemo timu ya Barcelona, akiweza kuchukua UEFA mbili kipindi cha kina Xavi, kina Iniesta, kina Messi, na kwenda Bayern Munich akichukua ligi kuu kule ya Bundesliga mara nyingi tu, ndo akaja Uingereza nako amechukua mara mbili ligi kuu ya Premier League ambayo inaitwa EPL. Lakini sasa hivi huyu mwanakaka au mzee huyu tunaweza kusema tunampa pole sana Wanavumbua TV kwa kuondokewa na mama yake kipenzi, yani mama yake mzazi ambaye amekufa kwa ugonjwa wa corona. Habari imekuwa breaking news sasa hivi tumeipata sisi kama Vumbua TV tukiwa tunaongelea kuhusu michezo. Michezo inakuja kwa taarifa hii mbaya kwamba mashabiki wa Manchester City kocha wao amesha mpoteza mama yake aliyemzaa, mama yake aliyemzaa kabisa, anaitwa jina lake mtailipata kupitia taarifa inayokuja, lakini kwa sasa hivi tumepata tu kuhusu jinsi mama yake alivyofariki, mama yake Guardiola. Kama mnavyoona picha hizo zinapita hapo za huyu anayejiita Pep Guardiola, ameenda Hispania sasa hivi kule kwenye corona nyingi, wanaenda tu kuzika, afu vile vile kisha zika wana matanga hawataomboleza kwa matanga, kutokana kwamba sasa hivi serikali zote duniani zimekataza mlundikano wa watu. Kama unavyojua hata Tanzania wameshafanya hivyo. Tena Hispania ni nchi ambayo ina maambukizi makubwa ya corona ikiambatana na Marekani, ikiambatana na Italia na nchi zingine za Ulaya huko zina maradhi makubwa. Hata ukimwangalia Prime Minister au waziri mkuu wa Uingereza naye nasikia yupo kwenye kile chumba cha kuhifadhia mahututi ambacho kesho tunaweza kusikia labda amededi. Ndivyo tutakavyowaletea Wanavumbua TV. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV. Nami mtangazaji wenu naitwa Fabidigo, nikiwa na furahi ila nafurahi kwa kuumia. Asante sana Wanavumbua TV na masubscriber wetu.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.